Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa mjengoni kumenuka, yaani maneno haya ni maneno ambayo kwa sasa yana trend kuhusiana na vijembe vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, hususan katika sakata la kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambapo hapo awali alikuwa akihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea Simba. Lakini kwa upande mwingine, taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Simba wameweza kumwongezea mkataba mpya mchezaji huyo. Sasa unavyoambiwa, siku ya jana tulimshuhudia moja kati ya wasemaji ambao wanamwemwe sana katika nchi ya Tanzania, Haji Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Simba, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutoa maneno kuhusiana na mchezaji Chama baada ya Simba kumwongezea mkataba. Unavyoambia, cha kwanza aliweza kuposti video ikionyesha mashabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, yani wakina Jimmy Kindoki na wakina Ali Yanga. Baada ya kuposti video hiyo ilikuwa ikisema kwamba mashabiki hao walikuwa wakimwambia Chama kwamba aje katika kikosi cha Yanga na tayari wameshamnunulia gari aina ya wameweza kumnunulia gari ya Subaru na tayari wamemwandalia kama mashabiki, na gari hiyo imetoka mkoani Morogoro. Wataipata tu Chama atakapotua katika kikosi cha Yanga. Sasa Manara akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram video hiyo na kuandika hivi caption inayosema, akamtagi kwanza Real Clatous Chota Chama anatembelea BMW brother. Umeona akimwambia Jimmy Kindoki kwamba anatembelea BMW Chama na sio Subaru, sio level ya mwamba wa Lusaka, keshavuka huko, yani akakejeli zawadi ambayo mashabiki wa Yanga wamemwandalia Chama. Akaendelea kusema hivi Manara, so hivyo Subaru waambie wakupe wewe sasa ili uachane na bodaboda, yani akimaanisha kwamba hiyo Subaru yeye mwenyewe ndo apewe Jimmy Kindoki na sio Chama. Basi akaendelea kusema kwamba tunazungumzia bodi chuma, sio plastiki ya Kijapani hizo. Rudia tena na rudia tena BMW baba mama na watoto Ndegez FC. Umeona, hayo ni maneno ya Dela Boss Haji Manara. Sasa baada ya Haji Manara kuyaposti maneno hayo, unavyoambiwa, cha kwanza Jimmy Kindoki ameweza kumjibu Haji Manara. Cha kwanza ameweza kuiposti picha ikimwonyesha Haji Manara akiwa anaongea na waandishi wa habari na kuandika caption inayosema hivi: mwambieni huyu mzee kwamba mimi sitembelei bodaboda kama anavyosema. Ukiona mpaka tunagawa masubaru kwa wachezaji ujue na sisi tupo vizuri. Kwa hiyo kama anatamani bosi wake basi kama anamtania bosi wake mweledi mapikipiki amtaje tu kwa jina. Tunafahamu Mohamed Dewji na pikipiki zake za Mo. Kwa hiyo Jimmy Kindoki amesema kwamba kama Haji Manara anamtania bosi wake basi aseme. Afu Jimmy Kindoki akaendelea kusema hivi, la pili ni kwamba wewe umefeli kuiongoza kitengo cha habari ambacho ndicho chachu kubwa ya kuingiza klabu mapato, kutwa kushinda tu mitandaoni na kupiga porojo, huku klabu yenu ikiendeshwa kwa hasara ya bilioni 3 ambazo kimahesabu ni kama Mohamed anawakopesha hizo pesa. Yani Mohamed ni bosi wa klabu ya soka ya Simba, Mohamed Dewji. Na kuendelea kusema hivi, ukichukia bilioni 20 ukagawa bilioni 3, umeona, maana yake itaingia mara sita. Kwa maana hiyo Simba baada ya miaka 6 na miezi kadhaa Mo atakuwa anadai Simba bilioni 18, na ndo hapo sasa walamba viatu kama nyinyi ndo mtakapoelewa na mawe na wenye timu yao. Umeona, mimi kwa sasa si saizi yako, cheza na hao hao, mimi nitakumbua, maana una gari ambayo umepewa na GSM. Sasa wanasimba wakikuuliza ni ya nini, sijui utawajibu nini, au ndo uyuda wo? Mimi namiliki gari zangu, sio za kupewa kama wewe. Hayo ni maneno ya Jimmy Kindoki, ameweza kumchana Haji Manara akimaanisha kwamba yeye hakubali kupewa magari na anamiliki gari zake, na kusema kwamba Haji Manara ana gari la GSM amepewa, na anavyodai kwamba Yanga katika kitengo cha habari cha Simba ndicho kilichoingiza hasara ya bilioni 3 na kupiga mahesabu kwamba hizo bilioni 3 kwa miaka 6 itakuwa ni bilioni 18 ambapo Mo Dewji atakuwa anazidai katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tumeona sakata la Jimmy Kindoki pamoja na Mohamed Dewji, msemaji wa klabu ya soka Simba na shabiki wa Yanga, basi limezidi kuchanja mbuga katika mitandao ya kijamii. Yote ni kwa sababu ya Chama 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 Triple C Clatous Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi issue hii na sakata hili, tuambie. Asante, bye bye.